Kings chapter 3 verse 9 to 20. Hiyo nafikiria iko kwa group yetu. Tunakaribisha sana katika ibada 24 hour miracle. Bwana, badilisha anga hii, badilisha hewa hii, achilia mamlaka na uwezo, nguvu zako zikitembea, ukitusamehe na ukitutakasa, ukitupa baraka na ukitupatia ushindi, kwa jina la Yesu tunaomba. 2 Kings chapter 3 verse 9 to 20. Soma. Ndani uko mbali sana huko. Huko unafikiwa na hii sauti kweli? Eh? Piga piga. Naijua. Inasema nini?
Basi Yoramu mwana wa Ahabu.
Hiyo mic imezimwa. Hiyo mic imezimwa hiyo. Imewaka sawa.
Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu.
Hiyo waya hiyo waya wafungue haraka tu mara moja tu. Twende.
Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu,
Usitupe takataka chini, kuna watu wanaoshanga hii nyumba ndama na kuona. Tafadhalini, tusichafue. Kuna watu wanafanya kazi hii kuosha na wanatokanga mbali. Tusichafue mahali tuko. Eh? Tusichafue. Mtu anguzo atununulie dustbin ya kuweka vitu hapo. Twende.
wakazunguka mwendo wa siku 7.
Wakazunguka, ngoja kidogo. Sasa tumeanza kuhubiri. Eh? Ati nini? Mfalme wa, nataka uelewe neno hii vizuri tunapoingia kwa 24 miracle.
Basi mfalme
Maana mimi najua itatendeka.
Amen.
Eh? Najua itafanyika maana iko kwa anga. Imeachiliwa, wiki mbili zimeisha. Inasema nini?
Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu,
Mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu wakaenda.
wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi.
Wakitafuta kazi, naongea na mtu wa Nairobi, naongea mtu wa wakae Embakasi, naongea na mtu ako hapa. Wakitafuta kazi, wakituma dokumenti zao, hakuna simu. Eh? Wakifanya hivi na hivi, nataka mtu aconnect na mimi, utoke nyumbani sasa. Sasa toka kule umetoka. Toka ushago. Toka hapo kwa nyumba. Wachana na hiyo deni umeacha. Wachana na zile visirani umeacha sasa. Eh? Miaka 7 wakizunguka wafalme watatu, wako na ngamia, wako na mifugo. Naongea na kuhubiria Mungu wa sasa, si Mungu yule ati wa sasa sasa. Maana wakati wa Mungu ni sasa.
Sasa.
Wakati wa Mungu si kesho. Wakati wa Mungu sasa ni sasa tunaongea. Huu ndio wakati wa Mungu. Miaka 7 bila kazi, miaka 7 bila capital, miaka 7 kwa magonjwa, miaka 7 bila mtoto, miaka 7 kwa mahangaiko, miaka 7. Nipe testimony, nimeshindwa kuvumilia. Njoo. Kuja, kuja, kuja utuambie kitu. Uka. Okela. Okela nya faith. Naona kile na mdomo wako utapata ushindi. Kuna blessings kwa zinabisha mlango wako. Ni tabibu waka. Ambia Mungu I'm sorry.
I'm sorry.
Unajua ni kwa nini? Kucomplain. Complain. Kweli?
Yeah. Na complain.
Unaenda wapi? Simama hapo. Hapo ndio naunga mtihani. Limetukuka jina lako. Kwambie kitu. Nataka kucomplain. Ya pili, tuna fight wachawi, lakini hatuna uchungu ndani. Hatuna uchungu. Umekuwa ukijiuliza maswali, why? Why wa revenge? Why wafanye hii? Why? Toa hiyo uchungu. Toa uchungu. Sawa? Tunagonga wachawi, lakini hawawezi tufanye tusikule chakula ati tukae na pain, lakini tunawanga nyoka zao.
Unaona kila saa ukicomplain, baraka zinapiga reverse. Ukicomplain tena inapiga reverse. Ukicomplain tena inapiganga reverse. Unapo complain una disappoint Mungu. Nikwambie, haimaanishi isipotendeka ati tumekosea Mungu ama tumerogwa. Saa ingine inakufanya ukuwe strong kiwokovu. Wokovu ni majaribu. Ukishashinda ya kwanza, ya pili unashinda. Sasa hiyo ndio unaendanga ukikomaa, ukikomaa, ukikomaa. Sasa hata ile litakuja kubwa zaidi, utakuwa strong maana ulishinda ingine na ukashinda ingine, ukashinda ingine. Majaribu ndio inatufanyanga tukomae, tukue strong, tukue kama jiwe. Siku ile utaona umeokoka na ujaribiwi ni swee, rudi kwa Mungu, uliangukanga kitambo. Majaribu ni matamu, maana inatufanya tukue strong, tukue na nguvu. Kuna mapepo inatokanga hapa inaendanga mbinguni kutoa mashtaka huko huko mbinguni. Inaambia Mungu, wewe uone, si nilikwambia? Mnyime tu customer uone, atalalamika. Kuna roho zinatoka zinaenda mbinguni, shetani anaenda mbinguni kutoa mashtaka. Si nilikwambia, mnyime tu siku mbili, utajua kupendi. Lakini siku ile wataenda huko. Yeah? Mungu atuambia, niliwaambia aje, malaika wanapiganga makofi wakati unapitia kwenye majaribu na umwachi Yesu, naambia bado ni Kristo, bado ni Bwana. Wanapiganga makofi mbinguni. Jaribu ni chungu, linaumiza, lina stress mtu. Lakini ukishalishinda unatokanga na anointing na power. Mimi niko vile nilivyo hivyo kwa sababu ya majaribu nilishaipitia. Kitu imefanya nikomae ni majaribu. Naomba hii inakuja mbaya. Naomba hii inakuja mbaya. Naomba hii inakuja mbaya. Siku ile utaona haujaribiwi. Na upitii tu mateso. Sisemi ati mateso kila saa, lakini zinakujanga tu kwa muda ili kutingisha imani, uone kama no weyonga miti kanda yonga miti. Sikiza. Shukuru Mungu kwa hiyo. Ambia Mungu ni asante kwa hiyo. Lakini pande ingine achilia marisasi ya moto na fire kwa mwenye anahusika na hiyo majaribu, utalala na amani. Ambia Mungu tena I'm sorry. Hata sitaki ushinde ndo kaidi. Natoa siku ile utakuwa moyo uko sawa. Hata sasa hivi tunaongea moyo wako ni mzito, lakini sasa hivi umefunguka. Umekuja moyo wako kuwa mzito, si kweli? Sana, si ndio? Na sasa hii iko sawa? Shangilia Bwana. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Oh. Naomba katika ibada hii ukitoka hapa anza kuplan ni biashara gani unaweka. Mimi yangu nisha plan. Wale mlikuwa hapa nikuuliza wewe. Nisha plan na sina hiyo pesa. Lakini nisha plan. Najua 500 itapatikana. Najua 1 million itapatikana. Nisha plan tukiama vile tutaweka vitu vizuri. Sikuwa nakutazongea baba yema, nakwambia madhabahu bado ni ndogo. Lakini kuna itakuwa kubwa kule mtakuwa mnakaa mnaangalia huku, wengine wanaangalia huku. Sasa ukitoka hapa enda uanze kuplan. Enda plan biashara hii iko sawa, iko sawa, iko sawa. Enda plan tu. Enda plan ile nyumba utataka kujenga. Enda plan, yani piga budget. Yanataka pesa fulani ndio naweza fiti biashara. Yani bora tu uziweke kwa anga na usiweke kwa akili yako. Mimi nakwambia itafanyika na itatendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Weka hizo plan sasa hivi tu. Yani kama mchawi anaweza tumia macho yake kuroga, anaweza tumia uso wake kuroga, Akifika tu atakuangalia na macho hivi, macho yake kuna powers. Basi kile ulikuwa unafanya itafanyika. Kama mchawi anaweza tumia macho yake tu kuangalia biashara yako tu. Kama mchawi anaweza kuambia umesukwa vizuri na kesho nywele, yani unaanza kumia vidonda kwa kichwa. Nini ambayo haiwezekani upande wetu? Mimi nataka tuweke plan ndani yako, ukuwe na plan ya mwaka ukiisha, na Mungu ataleta hiyo plan na hiyo pesa kwa jina la Yesu Kristo. Yetu ni kuweka plan, na tutakuweka hiyo plan na tuandike. Sasa mambo ya pesa wewe wachia Yesu Kristo. Na kuambia atafungua hiyo pesa ili utimize plan yako. Lakini kama una plan itakuwa ni ngumu Mungu kuja kwako. Lakini mtu aliye na plan na kuambia lazima Bwana atimize maono kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Mimi biashara zimejaa kwa akili yangu. Just najua hiyo pesa itakuja, hiyo sina shida. Lakini zimejaa, plan ziko, niweke gani? Niweke. Na sasa hiyo naongea habari ambayo sina pesa hii, lakini kuna imani ya kwamba kuna kitu inatendeka 24 hour miracle. Kuna muujiza utafanyika na pesa itapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Wachawi na wachawi wanga wanaroga na ishara mikono. Utamwona akifanya fanya mikono mkiongea. Na mchawi ati anakuwa close na wewe, anakuwa karibu na wewe, atakuja sikie maneno ambayo unamwambia, utaona akifanya fanya ishara zake, utaona kwamba atulia tulii, ako na wasiwasi mwingi, lakini ako kazi na ujui. Ngine atakuja kuongelesha akiwa na dawa kwa mdomo, akuulize unataka kufanya nini, lakini najua kuna power ambayo ako nayo kwa mdomo anafanya kazi. Mimi nataka nikwambie ni ufalme wa shetani, na ni ufalme ambao unaisha, na ni ufalme ambao unaweza kuwa powerless. Naongea habari za mwana wa Daudi aliye na mamlaka ya kwamba anaweza akachange situation.
Amen.
Weka maono, weka plani.
Amen. Amen.
Nakwambia weka plan. Wakati nilianza kujenga, nilienda nyumbani na nikaambia mama, hapana, nataka kujenga hapa. Kukawa na mabishano, hapana, na nikachukua mafuta nikaanoint hapa. Ikaenda miaka 3 bila pesa, miaka 3 na maskini, miaka 3 na madeni. Mwaka wa 4 Mungu akapiga radi, pesa ikaingia 2019. Nikapata mahali pa kuweka kichwa. Lakini kumbuka kulikuwa na plan.
Amen.
Tuandike
Amen.
budget 1 million na kufanya hii. Weka plan. Mungu ni wa plan. Mungu si wa machafuko. Weka plan. Shaka plan. Mambo ya pesa si yako. Dhahabu na fedha ni zake. 24 miracle. Mtu kutoka China, mtu kutoka kwa kampuni fulani, na kuambia inatendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Miaka 7 kwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Edom, wakitafuta maji, hakuna maji, hakuna maji jangwani, hakuna maji. Tufanye nini? Miaka 7 bila mvua, twende wapi? Tutatoa maji wapi? Hakuna boli iko karibu, hakuna kisima iko karibu. Tufanye nini? Twende kwa maandiko hapo. Ai. Twende.
Basi mfalme wa Israeli akaenda.
Mama, one on one, huwezi ukanijua. Tukutane main service. Utanitambua vizuri. Eh? Inasema nini?
Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi, wala kwa wanyama waliowafuata.
Akaenda. Alafu. Wala hapakuwa na maji kwa jeshi, wala kwa wanyama waliowafuata. Haki tufanye nini? Hivyo ndio wanaulizana wafalme, ni matajiri. Wako na ngamia zaidi ya 700, wako na mbuzi, hakuna maji, wanazimia. Na tuko kwenye jangwani. Naongea habari za 24 miracle. Naongea habari za kutoka saa hii masaa mawili matatu, pata simu, pata email, pata message. Yaani hiyo ndio habari naongea. Na ninapoongea na prophesy kwako, si mahubiri tu, na prophesy kwako, urudi hapa na ushuhuda. Niliambia Mungu aje, nataka watu tu kama 10, kama watu 7 wafanye kuwa milionea. Mungu anaweza kufanya ukuwe my destiny connector. Vile tukiwa hapa hivi tu, Mungu anaweza inua mtu hapo kuwe my destiny connector. Mungu anaweza kupatia mapesa uinue church, ujenge hata peke yako, ununue uwanja peke yako. Na sasa tunaongea saa hii, kuna watu ambao wako almost kupata 3.1 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuna watu wanakaribia hapo.
Amen. Amen.
Kuna watu yani wanapata tenda hiyo. Saa hii tunaongea, kuna wengine wanapata 700,000 hata kwa hali ya biashara.
Amen. Amen.
Kuna wengine wanapigiwa simu kwa maofisi.
Amen.
Kuna wengine ambao wanaangushiwa hiyo capital.
Amen. Amen.
Imenisumbua miaka mingi, enda uanze.
Amen.
Nimekaa nikafili ya kwamba nakaanga nawe na si kuwekea biashara, chukua hii pesa enda uweke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimekaa na wewe Kwa ofisi yangu, kazi yangu, nimeona kazi zako na zikupatia promotion.
Amen.
Promotion ndio hiyo, nimekuongezea salary. Hivyo ndivyo mambo itakuwa ikitokea, maana naongea nikiwa chini ya mafuta na mamlaka ya kwamba kuna miujiza, kuna ishara, kuna vitu zitafanyika, ni ya kwamba utashangaa imehappen aje, utatoa ushuhuda ulie, utatoa ushuhuda uchanganyikiwe, nitaanzia wapi?
Amen. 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 Amen.
Maana hivyo hivyo si vile nilikuwa naamini, mambo imeenda vile sikuwa najua.
Amen.
Twende kabisa. Nasikia kuhubiri, sijui nasikia. Twende.
Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu,
Piga vizuri.
kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu.
Kwani tumekuja Nairobi na turudi. Hivyo ndivyo unahofianga ya kwamba mwisho wa mwezi nalipa nyumba na nini? Unahofianga ya kwamba nyeni zote kama nitakuja kurudi mashambani. Yeah? Yaani wakahofia kwani Mungu ametuunganisha hapa tu hapa jangwani. Sasa twende usikie maandiko.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana
Aje? Je, hapa mwathani wa Ngai, hapa hakuna nabii wa Bwana? Ai! Hapa hakuna mtumishi wa Bwana atuambie tunaenda wapi? Ningomelea Biblia kani kanyana. Kama naweza meza meza hii. Nitoe maji ni meza. Hakuna mtumishi wa Mungu hapa, tufanye nini? Twende.
ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Shefati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya, mikono yake Eliya.
Aje?
Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu.
Aje?
Basi mfalme wa Israeli.
Nani huyo ako na neno la Bwana?
Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu.
Akasema,
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli,
Joseph Kyalo akawaambia watu wa Tanzania na watu wa Nairobi aje,
nina nini mimi nawe?
nina mimi nawe
Uende kwa manabii wa babayo
ambao madhatia simu akule manabii mama wewe. Twende kabisa.
na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la, sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu.
La, sivyo.
Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singetazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda.
Nipigie kwa kwanza roho Mungu ongee. Ila sasa jiona tunapiganga keyboard, tunaimba. Ila sasa ushajua kwa sababu gani tukianza ibada na kwambia tuimbe kwa wimbo kwa kwanza? Ushajua? Ila sasa niletee mpiga kinanda wafanye ibada. Miaka 7 bila maji, bila chochote. Niletee mpiga keyboard, niletee mpiga gita, apige kinanda. Yaani nasema nini? Kuna hali ya mtu ambaye ukiangalia background yako ni mbaya. Ukiangalia yani unaona hakuna njia na hakuna dalili za kupata pesa. Hakuna dalili, unaona sasa Disemba nitakula aje? Wazazi wanangoja nyumbani. Disemba itakuwa bora zaidi kuliko Disemba zingine. Hii inakuja itakuwa bora zaidi.
Amen.
Hii inakuja itakuwa na baraka zaidi.
Amen.
Hii inakuja itakuwa na chakula zaidi, itakuwa na mavazi zaidi. Watoto wataenjoy vizuri. Hii inakuja. Mimi nakwambia tuko dakika za lala salama ambazo zinataka za Mungu. Dakika zile ambazo zimebaki ni za Mungu kutenda miujiza.
Amen.
Ni dakika za kufanya njia jangwani, yani mambo ifunguke. Ati Elisha akasema aje? Yeah? Nileteeni mupiga nini?
Kinanda.
Kinanda. Twende.
Ikawa mpiga kinanda alipopiga,
Ikawa mpiga kinanda alipokuja kwa madhabahu,
mkono wa Bwana ukamjia juu yake.
hey, mkono wa Bwana ukamjia juu yake.
Akasema, Bwana asema hivi,
Aje? Mungu asema aje?
fanyeni bonde hili likajae mahandaki.
Enda ukaandike plan ya ile nyumba unataka kwa njia nyingine. Enda ukaandike ile plan unataka. Baraka zinapokuja ujanga na masharti kidogo. Enda ukafanye sasa. Enda ukapanue biashara yako hapa. Enda ukafanye hii na hii na hii na hii. Enda ukaulize, enda ukatafute nyumba ile unaona ni nzuri unaweza hamia hata kama hakuna pesa.
Enda ukaulize kazi kwa hiyo kampuni, hata kama wameandika hakuna kazi. Enda ukaapply hiyo kazi, hata kama imebakia document moja ndio una, wewe just enda ukaapply. Nasikia vile maandiko inaongea. Fanyeni bonde lilikuwa maana, twende kabisa.
Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo,
Asema aje? Hamtaona dalili zozote za upepo,
wala hamtaiona mvua.
Kumbuka kile ni kijito, ni kamto ama kijito fulani kilikuwa kimekauka, my friend. Hakina maji na hakujanyesha siku mingi. Na unaona huyu mtu anasimama, yani saa zingine hizi prophecy unaweza kuona ni kama tunakuanga na wazimu, ni kama tunavutanga bangi. Unaweza ona kama hizi prophecy ni kama tunakuanga tunakutabiria tukufurahisha. Hakuna faida tunapatanga kwa hizo prophecy, faida inakuanga ni kwako. Yeah? Elisha anapoongea mambo machoni pa wale wafalme, basi uzuri wa wafalme ni kwamba walikuwa wameokoka. Na roho ya Joshua ikaingia na roho wa Elisha. Ndio maana wao wengine wawili walibaki wakapata kibali, kwa sababu yule Joshua alikuwa na roho wa Mungu. Lakini hii prophecy ambayo inatoka kwamba ati bonde hili hamtaona upepo, jua limewaka, tuko saa 7 ya mchana. Ni ya kwamba ati mtaweza kuona maji yakikuja na hamtaona dalili zozote. Yaani watu wanamwangalia, yani unashangaa ni prophecy gani unaniambia ati kesho nitakuwa na 3 million? Ni prophecy na gani unaniambia kwa vile niko nashindwa kulipa nyumba ya 4,000? Ile mshahara napata mshahara ya 17,000, 30,000. Alafu unaniambia kwamba nitanunua gari zuri. Hapana, hati ya kwamba nitaweza kujenga. Mi nataka hiyo ripoti inakuja kwako leo uipokee. Prophecy ambayo inakuja kwako uipokee. Hata kama itakuwa linakuchanganya, we just ipokee.
Amen. Amen.
Hata kama litaongea aje tofauti na mazingira yako, we ipokee. Hata kama litakuja likiwa aje ukijiangalia na kwamba hakuna njia, we ipokee.
Amen.
Iweke katika moyo wako na kuambia Mungu si mwongo na hawezi akadanganya. Atakutimizia kwa wakati ambao unafaa. Yaani wengine mtaanza kuitwa doctor. Utashangaa majina yanatoka wapi. Wengine wataanza kuitwa madam, wengine wataanza kuitwa boss. Yaani kuna majina mengine na kujanga tu ingine tu juu inatokanga wapi.
Amen.
Madam ako kwa ofisi, madam ako area. Nataka kuongea na madam. Hizi ndio majina ambazo zinakujanga wakati mtu anaanza kubarikiwa, wakati mtu anaanza kuinuliwa, unaanza kusikia boss. Unaanza kusikia nikopeshe milioni 1. Unaanza kusikia tunaweza fanya kazi na wewe. Unaona marafiki wanaanza kuja, wengine ambao ndio wanakuja, simu zinaanza kuingia, zingine ambao kwa zinakuja, unashangaa nini ambaye endelea katika maisha yangu. Nataka hiyo miujiza ifanyike kutoka saa hii na kesho panapo saa kama hii.
Yes.
Wache ishara na maajabu zikalipuke katika nyumba yako, zilipuke katika biashara yako, zilipuke kule unafanya kazi, zilipuke kwa simu yako, katika bank account zilipuke.
Amen. Amen.
Yaani zilipuke wachawi wakipigwa na radi wakienda kuzimu.
Yes. Amen.
Hey! Twende kabisa. Nikanyata nye, twende.
Ila bonde hilo litajaa maji,
Ila bonde litajaa maji,
nanyi mtakunywa, ninyi na ng'ombe zenu, na wanyama wenu.
nanyi mtakunywa, Na wanyama wenu. Unaona aje hiyo? Endelea, kuna enda mpaka 20.
Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana.
Ondo ni mabutho muno ndani. Yaani unasikia vile yule mtu anaongea, ninaangalia ni wakati wa kiangaza. Sikiza maandiko vizuri. Joshua wakati aliona sasa vita limechacha na akaona watu ni wengi sasa wananilemea, na akaona hapa hapana, nikisitasita hapa nitauliwa. Joshua alisimama na akapointi jua, akasema we jua simama na we mwezi simama mpaka nikaweze kupata ushindi wangu. Na nataka nikuje na moto niweke ndani yako.
Amen. Amen.
Usimamishe mganga aliyesimama pande yako usipate ushindi. Usimamishe adui aliyesimama ya kwamba usipate ushindi.
Yes.
Na kuambia hata kama ni jua lisimame, wachawi wapige wakuondokee.
Yes.
Chochote kinazuia ushindi wako siku ya leo kiondolewe.
Woo!
Kuna mtu anasema amen. Naona kama nahubiri nikufurahishe. Ngoja next year. Next year nitaajiri manager.
Zote. Mimi atakayejitabiria hapa atatabiri kwa Mungu ukweli. Chochote utaongea hapa, mbingu itasikia.
Amen. Amen.
Akaambiwa wewe ndiye Simeoni mwana wa Bar-yona, nimekupatia funguo za kufunga na kufungua. Chochote utafunga hapa duniani kitafungwa mbinguni. Chochote utafungua hapa kitafunguliwa mbinguni. Maneno yako yamesikiwa kutoka mbinguni.
Amen.
Na Mungu atasikia yale yote wameomba.
Amen.
Na kuambia atafungua milango.
Amen.
Ushago watashangaa ulienda wapi.
Amen.
Utawaambia ni Mungu aliyekuinua. Watatunga majina, hapo ndio utasikia furaha. Utawachekelea maana hawana hekima ya kuona Mungu.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na bado hiyo ni kitabu moja nimesoma, hata kisome ingine. Mafunuo zinakuja kama maji. Lakini hapa kutakuja maji. Wafalme wanaangalia kijana, wakati Elisha alikuwa kijana. Angalia Elisha, wewe unaongea nini? Mtu anaongea nini? Yeah. Ukishazisema zinakuja kwa anga, zinatengenezwa. Yeah? Nataka tuame kwa shida za rent. Tuame kwa shida ya TV yo niache unapiga nini jioni. Nataka tutoke hapo. Akili zako zipanuke, uanze kuwaza vitu zingine. Uwaze vile utainvest. Uanze kuwaza hata ukienda nyumbani. Jifanye hapo wazazi waambie nataka nitoke hivi kidogo nanunua kitu. Kumbe si kununua kitu. Unaenda kuchunguza maploti zinauzwa aje huko. Unaenda ile town ya karibu na kwenu na unaangalia angalia ploti wamefikisha bei gani. Si kufika nyumbani na kukaa pale tu. Saa zingine unajichocha unatoka hapo ukiwa na Mungu. Unaenda kuchunguza vitu zinakaa namna gani. Maana ukifika town ya kwamba utapatana na Mungu, na mahali utafika tu utaona Mungu. Yakobo mahali alilala, basi lile jiwe akalitia mafuta. Na wakati alifika kwa baba yake, akakumbuka ile jiwe na rudi huko nikatia ile jiwe mafuta, maana hapa ndio nilibarikiwa. Nawaambianga ni hatari sana kwa ajili ya madhabahu Mungu alikuchagulia ikubariki. Ndio wengi wakienda wangu wanaenda kuishiwa. Mtu abadilishangi madhabahu ile ilikubariki. Ile madhabahu umetembea madhabahu mingi, lakini kuna ile ambayo ulibarikiwa, kuna ile uliponea hapo. Kaa kwa hiyo. Maana Mungu hakuchoose zile, alichoose hiyo. Mungu anga anatengea mtu ile madhabahu itakufungua. Na uchanganyangi. Unaweza kuwa na watu wa kukuombea ni sawa, lakini kuna madhabahu yako. Maliza. Verse ngapi?
Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia wa Moabu mikononi mwenu.
Pia atatia wachawi mikononi mwenu. Hawaji hivyo. 24 mita kukikuja, pande moja ni kuinuliwa, pande nyingine ni kugonga. Twende.
Nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema utaukata na chemichemi zote za maji mtaziziba na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi.
Ikawa asubuhi.
Wakati
Ngoja kidogo. Sasa ilikuwa saa ngapi watu wakaongeleshana? Kuna masabu imepita, si kweli? Ikawa asubuhi. Ndio maandiko yanasema jioni kunaweza kuwa na kilio, lakini asubuhi kuwe na furaha.
Amen.
Huyo na tuko umetuiite, lakini asubuhi Mungu anakuja.
Amen.
Tunaweza lala kama tumekwazika, lakini asubuhi tuamka kama tuko sawa.
Amen.
Mungu kujanga na majira yake bila mwanadamu kujua. Ati ikawa asubuhi kukafanyika nini?
Wakati wa kutoa sadaka ya unga.
Wakati wa kutoa sadaka ya unga.
Tazama. Maji yakaja kwa njia
Wakati wa kutoa dedication sasa. Wakati wa kutoa sadaka ya Ya unga.
unga.
Twende.
Ikawa asubuhi.
Ikawa asubuhi.
Wakati wa kutoa sadaka ya unga. Tazama.
Tazama.
Maji yakaja kwa njia ya Edomu.
Maji yakaja, yani maji masafi, yani kiugecho umaba. Kumbuka Mungu ni yule yule tu.
Hakuna kubadilika. Kawa asubuhi maji, baraka zitakuja kutoka UK, baraka zikakuja kutoka Diaspora, kutoka town, kutoka Karen. Ikawa asubuhi simu ikapigwa, email kaingia. Ikawa asubuhi mambo ikabadilika. Kuna mtu hapa atalala leo akiwaza pasa alisema nini, lakini asubuhi mambo ichange. Asubuhi upate call, asubuhi upate message, asubuhi uambiwe sasa, mambo imebadilika. Wewe ndiye so and so, namba yako nimetafuta siku mingi, nimekutafuta, ulienda hata kwa Facebook. Wengine mtafungua FB tu usikie messages zinaingia hapo, utapata mtu alikutafuta na alipotezanga namba yako. Hapa nataka kukuona wewe, tulikuwa marafiki miaka, mama yako namjua, tulikuwa marafiki, baba yako namjua, najua ngo yako, nilikuwa na kampuni mahali, nilifanywa kuwa mtu mkubwa mahali. Ikawa ilipokuwa asubuhi, maji ikaja kwa njia ya Edomu. Wanasema ati mwenye ako juu mngojee chini, wataningojea wataniona. Mai mbona tunasemanga hivyo ati aliye juu mngoje chini, watangojea wataniona. Metele pia manje ndio angukie. Na usikubali hiyo nonsense za watu by the way. Ni wachawi wanaongeanga hivyo. Ha? Ati aliye juu mngoje chini. Sema wataniona. Alafu akafanya nini?
Hata nchi ikajaa maji.
Unaona aje? Naomba ustukiwe tu na baraka ukiwa kwa bafu ukioga. Ustukiwe na baraka pa bila kujua. Nilikuwa naenda kwa duka kununua breakfast. Yaani simu hiyo utonge. Urudishwe na simu. Yaani ghafla hawakuona dalili za mvua, dalili za upepo, hakuna dalili zilionekana. Jua lilikuwa limewaka. Na hawajaambiwa ati hiyo area maji imetoka kulinyesha. Hakukunyesha. Maana hakukuwa dalili yoyote. 24 hour miracle. Nikiinuliwa na nyiwe inuliwe. Ukiinuliwa na mimi niinuliwe. Twende sambamba. Kuna watu watatu hapa. Watu watatu hapa. Hapa. Mungu wameweka covenant na Mungu kwa sababu hii madhabahu watapata pesa na hataifanya mjango hapa. Mungu mwenyewe atainua watu hao, naona hapa wata raise 6 million. Kila kitu kitakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Na wajua na sasa iwaambia na sasa wataji majina. Mekezo weta. Wakafanya nini? Hata nchi ikajaa maji. Hata ukajenga. Hata ukabarikiwa. Mungu wa 24 miracle, shuka sasa utuonyeshe miujiza yako. Watu wametusiwa sana kwa sababu ya kuabudu. Uprove wrong kwamba wewe ni Mungu. Niko na vitabu tatu za kusoma. Rudi hapo 1 Kings 17:8. Niko na alafu tumalizia na John. Nikuongezee dose ya Yesu mwenyewe. Unajua unasema ati hii ni odi. Nitakuongezea dose. Kitabu moja tu ya New Testament. 1 Kings chapter 17 verse 8 to 16. 1 Kings, Wafalme wa Kwanza 17 8 16. Ee Baba pokea sifa, ee Baba, ee Baba, ee Baba,
Pokea sifa,
ee Baba,
pokea sifa, Pokea sifa,
haleluya. Tukienda
pokea sifa, pokea sifa,
kule Ulaya kwa baraka Kwa biashara pokea, kwa maisha pokea, amani pokea. E Baba, e Baba pokea, e Baba pokea. Mtoto wako asiyelala njaa, mtoto wako asiyekosa chakula, mtoto wako asiyekosa rent, mtoto wako asiyekosa school fees, mtoto wako asiyeteswa kule ataenda, asiyeonewa na asiyepatwa na majangwa.
Amen. Amen. Amen.
Hii anointing ikaweze kuflow kwa familia yako, ikaflow kwa mzee, ikaflow kwa mama, ikaflow nyumbani. Hii anointing ikakukinge, ikakulishe. Yaani ukule, hii madhabahu ikuwe na mamlaka ya kukulinda usiku na mchana. Malaika wa Bwana wasisinzie wala wasilale, wakulinde kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
First Kings 17:8.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta,
Neno la Bwana likamjia aje, uma udhu Sarepta,
ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
uliye mji wa Sidoni, kaa huko.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Ehe.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Basi ondoka.
Hapo alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Kumbe Kuna mwanamke mjane hana chakula na amepata mgeni. Hana chakula, wanakula ya mwisho wafe. Wageni wameingia. Umekopa, hauna mahali pa chakula, iko hivyo. Napenda kuhubiria watu wako chini, nasikiaga vizuri. Maana watakuwa mamilioni. Twende.
Akamwita, akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Aje.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Aje. Niletee na kuomba
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila kozi ya unga katika pipa.
Aje. Sina mkate, Kale kaunga kadogo, kauji kombe nusu. Wengine walituona kwamba tumerukwa na akili, wakatuona kwamba kuokoka tumechanganyikiwa, wakaona kwamba tunajifanya, wakaona kwamba tujui kile tunafanya. Lakini nataka leo hii wape time, waambie wakupee time, wakupee muda kidogo tu. Mungu wako anakuja.
Amen.
Nakwambia Mungu anakuja.
Amen.
Yeah?